Tuelekee sasa katika ulingo wa siasa ambapo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu amemtaja gavana wa Homa Bay Gladys Wanga kama kiongozi aliye katika nafasi bora ya kuwania urais, huku akimsifu kwa maendeleo makubwa Homa Bay chini ya uongozi wake. Kauli hii vilevile ilitolewa na aliyekuwa gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi, ambaye pia alipongeza utendakazi wa Wanga ambao umechochea maendeleo na hata kuwavutia wawekezaji katika eneo hilo. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa pia na viongozi wengine wa kisiasa, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alikiri kuwa ugatuzi umeleta maendeleo makubwa tangu kuanzishwa kwake nchini. Mwanahabari wetu Grace Ahati na taarifa hii.
Ikiwa imesalia takriban miaka mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, kampeni za mapema za kisiasa zimeendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza katika kongamano la uwekezaji la kaunti ya Homa Bay, aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu alieleza hadharani kumuunga mkono gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na kumtaja kama kiongozi aliye katika nafasi bora ya kuwania kiti cha urais. Ngilu, ambaye alihudumu kama gavana wa kaunti ya Kitui kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2022, alitoa kauli hii pamoja na aliyekuwa gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi. Katika hotuba yake, Ngilu aliomba mwelekeo kutoka kwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kuhusiana na kipindi cha uchaguzi mkuu ujao, ikizingatiwa kwamba amewasilisha ombi lake la kuwania nafasi ya mwenyekiti wa tume ya muungano wa mataifa ya barani Afrika AU. Hata hivyo, haya yanajiri baada ya Raila siku za hivi majuzi kuonekana akimtaja hadharani kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kama kiongozi anayependelewa kupeperusha bendera ya urais chini ya Azimio katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Governor Wanga is without a doubt a two-term governor. And after that,
What was left by my colleague, former colleague, is after 10 years, what next? You'll be the president of Kenya. He didn't want to say that. And why not? So, I think I've finished for you.
Ngilu aidha aliangazia swala sugu la viwango vya juu vya umaskini nchini na kusisitiza haja ya umoja kati ya viongozi wa kisiasa ili kukabiliana na changamoto hii ipasavyo. Kulingana naye, uongozi bora na matumizi sahihi ya rasilimali zilizopo ni muhimu katika kukabiliana na umaskini na kukuza maendeleo ya kiuchumi nchini.
We need to come together as leaders and ensure that we can use what God has given us, first and foremost, the people of this country, people of Homa Bay. We have the land, we have the ocean, the lake here. We have the capital, which is being provided now through the devolved system of government. And we have technology. Therefore, we have it all. Now, the final one is this leadership. Let's put the leadership right.
Kwa upande wake, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alielezea mtazamo wake kuhusu mageuzi ya ugatuzi, huku akidhihirisha imani yake kuwa ugatuzi umezaa matunda nchini. Tangu kutekelezwa kwa ugatuzi nchini Kenya, kumekuwa na mafanikio makubwa kama vile kuongezeka kwa upatikanaji wa huduma za afya katika ngazi za kaunti, uboreshaji wa maendeleo ya miundombinu katika maeneo ya mashinani, kuimarishwa kwa ushirikishwaji wa wananchi katika michakato ya kufanya maamuzi na mgao sawa wa rasilimali katika serikali zilizogatuliwa.
Having served as a governor for 10 years, I feel now devolution is maturing. Initially, we had so many problems when we started establishing various counties. But as I move around the country, I find that now there's a lot of development being undertaken, infrastructure has improved.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.